Yeah, of course, big story kwenye kiwanda cha burudani Tanzania ni kuhusiana na Diamond Mbosso, bila kumsahau Baba Levo, ambapo jana amecomment kwenye page ya Mbosso akisema tupe melody yetu, na ikumbuke kuna video ambayo iliweza kusambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita, ikimwonyesha Diamond akisaidia kutengeneza melody kwenye ngoma inaitwa Power kwa Mbosso Khan. So video hiyo pia iliweza kupostiwa na Levo Baba yo bana. So baada ya hapo Mbosso hakuweza kufunguka au kusema chochote kuhusiana na hiyo video na masuala ya kutengenezewa melody kwenye ngoma ya Power. Sasa jana Baba Levo ameenda kucomment kwenye page ya Mbosso akaandika tupe melody yetu. Bana Mbosso akaona isiwe kesi, mbona kama imekuwa vita hivi, akareply kwenye ile comment ya Baba Levo na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Kwanza alimtagi Baba Levo akaandika official Baba Levo, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu asilimia 50 kwa na ukweli haupo hivyo, naangaikia ukubwa wangu kwa nini nidogoleshwe au sipasi na mimi kukua? Kama shida ni melody au kulipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia au niseme asilimia? Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Nataka nishukuru vipi? Au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze udugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita, mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira yenu nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutokea kwenu. Hii ni of course ni maandishi na comment ya kwake Mbosso kwa Baba Levo baada ya kuandika kwamba tupe melody yetu. So baada ya hapo mambo yasiyo mengi sana, mkali Diamond akaamua kuchoresha kwenye ujumbe kwenye peji yake Instagram pale alichokiandika. Diamond aliandika official Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Akamtagi Mbosso akamwambia una haki ya kutopendezwa na kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja mara mbili tena kwa ushahidi wa mifano. Na waheshimu, naombeni niheshimu heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inaambia ni sahihi mnavyofanya, haya endeleeni. Of course ulikuwa ni ujumbe wa Diamond baada ya kuonekana Baba Levo na Diamond na Mbosso Khan wakijaribu kutupiana maneno kwa namna moja au nyingine kwenye mitandao ya kijamii. Zeni Mbosso akaja kujibu kwenye peji yake Instagram akaandika, mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja, wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi, na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious na sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakaa kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosea hata Mwenyezi Mungu ila hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku unakufa. Of course ni ujumbe kwa Mbosso kupitia IG, of course Insta story, baada ya kuonekana kwamba kuna sakata kubwa ambalo limeendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao. So Bilevo Baba kuishia hapo, akaja kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, Mzee Lukuga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso. Akasema nisamee mzee wangu, zaidi akaweka emoji fulani hivi za kushukuru. So hichi ndio ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii baina ya Mbosso Khan, Baba Levo pamoja na Diamond, ambapo Mbosso amekuwa akikaa kimya sana kwa muda mrefu kutokana na sakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao, ambapo of course Bilevo Baba alikuwa anamhusisha Mbosso mtu fulani ambayo hajashukuru kwa mambo ambayo ameweza kufanyiwa na Diamond baada ya video kuweza kusambaa, na alishaweza kukataa kwamba kuandikiwa ngoma ya Power kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Baba Levo alisema kuwa asilimia 50 zimeweza kutumika kuandika ngoma ya Power, kitu ambacho Mbosso alikikataa.
Moja kwa moja, kitu ambacho kwa Baba Levo kwa upande wake aliona kama sio sahihi kutakiwa kujibu kama alivyoweza kujibu, yeye alitakiwa kuweza kushukuru. So bana, sakata limeendelea kuwa kubwa zaidi na kila mmoja amekuwa akivutia upande wake. So Baba Levo ameamua kushuka down na kuweza kuomba msamaha kwenye hichi ambacho kimekuwa kikiendelea. Diamond pia amemtaka Mbosso Khan kuwa muelewa kwamba hahusiki kwa namna moja au nyingine, sio mara ya kwanza kuweza kufunguka kwa namna moja kwa vitu hivi ambavyo vimekuwa vikiendelea. So Mbosso pia ni mara yake ya kwanza ameona asikae kimya, ajibu juu ya kauli ya Diamond kwamba kama kuna namna ambayo inaweza kumkanya asizungumze haya mambo, basi iweze kutumika, kwa sababu anaichafua taswira yake ambayo amekuwa akiipambania kwa muda mrefu kinoma kwenye game ya Bongo Flava. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza kuachia hapo chini. Naitwa Chris JR, msanaji all the way kutoka nyumbani Tanzania.